Sasa hii ni Suratul Insan. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Imam Muqatil Ibn Abbas, waqala aljumhur, jumhur almufassirin wanasema madaniya, sura hii imeteremkia Madina. Waqila baadhi almufassirin wakasema fiha makkiyun, katika hii sura baadhi ya aya zimeteremkia Makka wakati Rasulullah alipokuwa Makka. Kwa mfano, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, kuanzia aya 23 ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura. Wama taqaddamahu, lakini aya zilizotangulia kuanzia aya 22 mpaka kuja aya ya kwanza, famadaniyun, zote ni madani. Dhakara Ibn Wahab, Ibn Wahab anasema qal hadathana Ibn Zaid, ametusimulia Ibn Zaid, inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu siku moja, la yaqra, alikuwa anasoma hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wakati anaisoma hii aya mtume katika uhai wake, subhanallah. Waqad unzilat alayhi, hii aya wakati anaisoma ndio ameteremshiwa. Wa indahu rajulun aswad, pale alikuwepo mtu mmoja wa Afrika. Wakati mtume anaisoma hii aya alikuwepo mtu mmoja kutoka Afrika. Kana yasalu nabiya sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana wakati inashuka hii sura, inashuka hii aya, alikuwa kuna maswali anamuuliza mtume, lakini maswali yenyewe hapa hayakutajwa ni maswali gani. Wakati inashuka hii aya, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, wakati mtume anaisoma hii hal ata ala linsan hinu min ad-dahr, kimepita kipindi kirefu sana hakijulikani, amepitiwa mwanadamu na muda mrefu sana, alikuwa hajulikani, alikuwa hajulikani kabisa. Sasa wakati mtume anasoma aya hii, na kuna mtu alikuwa anamuuliza mtume maswali mengine, huyu jamani kutoka Afrika. Faqala lahu Umar ibn al-Khattab, Umar akamwambia yule bwana, la tuthqil ala nabii sallallahu alayhi wasallama, usimsumbue sana mtume. Umar alimuona kwa sababu mtume alipokuwa akiteremkiwa na wahi alikuwa anaonekana kama kuna kitu kizito sana kinakuwa kinamjia, sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume alikuwa anahisi kwamba anapewa jukumu zito sana. Sasa Umar akamwambia la tuthqil ala nabii, mwache mtume, simsumbue. Kwa mfano unaingia msikitini, sawa, unamkuta kuna mtu yupo na shekhe anamuuliza swali, anatokea mtu mwingine anasema bana, ebu mruhusu shekhe aende akapumzike kwanza. Bana samahani bana, mimi nataka kuuliza, ebu mruhusu shekhe. Sasa Umar akamwambia la tuthqil ala nabii, usimsababishie mtume uzito. Qala, mtume akamwambia Umar, da'hu ya ibn al-Khattab, mwache aniulize swali. Fanazalat alayhi hadhihi sura, mtume akawa ameteremshiwa hii sura. Wa huwa indahu, na yule jamaa Mwafrika alikuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma qara'aha alayhi, mtume alipomsomea hii sura yule bwana Mwafrika aliyopo pale, wabalagha sifatal jinan, mpaka mtume alipokuwa zina aya zinatajwa sifa za peponi, zafara zafratan, alitoa pumzi, yani alivuta Kiswahili inaitwaje? Inaitwaje Kiswahili? Saidieni watu wa pwani. Mimi mtu wa Kigoma Kiswahili. Maana yake nasema ewana, ewana alitueta Kiswahili inaitwaje? Zafara zafratan. Inaitwaje? Teacher, eti inaitwaje? Alipandisha pumzi. Sharif Hassan unasemaje? Zafara zafratan, alipandisha pumzi kali. Fakharajat nafsuhu, pale pale roho yake ikakatika, akafa yule bwana. Yule bwana akafa pale pale. La ilaha illa Allah. Aliposikia habari za peponi. Ndio maana kuna watu wengine Imamu anapokuwa anasoma baadhi ya aya ndani ya swala, katika umra hii ndio kuwepo, nimekwenda nimerudi tarehe 25 Disemba, tulikuwa tunasali msikiti wa Makka salat al-Isha. Basi yule imam, Allah kwanza amempa neema sauti nzuri, alafu akawa anazichokonoa zile aya za adhabu za kiyama, kitakavyokuwa kiyama, kwa sababu kwanza anasikia Kiarabu, kwa sababu zinaposomwa aya kwa mtu ambaye anayefahamu, ameisoma Qur'an na anafahamu Kiarabu, anajua hapo Mungu anasema nini. Sasa yule bana alikuwa amekaa upande wangu wa kushoto, nilikuwa namuona kama anatikisika namna hii. Mwisho akawa namsikia analia, mwisho anasema salim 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 ya Rab, salim ya, yani Allah nisalimishe nisalimishe, salim ya Rab, salim. Yule imam yuko mbali, anaporomoka na aya za kiyama. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma qara'aha alayhi, Mtume alipomsomea hii suratul Insani yule bana, wa balagha sifatal jinan, na Mtume akafikia kutaja sifa za peponi. Zafara zafratan, alipandisha pumzi, yani ile ya iman, ya iman na kukumbuka neema za Allah. Fakharajat nafsuhu, roho yake ikatoka. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia, akhraja nafsa sahibikum, wa fi riwaya au akhikum, hii sura imetoa roho ya ndugu yenu au jamaa yenu. Ashauqu ila aljanna, jamaa anatamani kwenda kula bata peponi. Maanake aliposikia kuna zanjabil peponi, kuna tangawizi, sio kuna nini, kuna nini, akasema unajua kuna watu wengine wanapiga kelele msikitini. Sasa wakati mwingine sio ushabiki, mtu anakuwa ameingia na iman. Tumeelewana vizuri? Maanake wakati mwingine mtu anaweza akazisikia aya zinasomwa, sawa, ama akasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasomwa, unaweza kumkuta kuna watu wengine, unaweza kumkuta mtu anapiga kelele tu. Ah, bwana mbona unatupigia kelele bwana wewe? Ah, hapigi kelele, kazidiwa. Tumeelewana? Kazidiwa. Na wanasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna nini? Kuna jambo. Kuna watu wengine msikitini wanasema, usimuone anajilizaliza huyo, mambo yake mazito, ndio maana analia huyo. Sasa ni sawa, ndio maana analia, mambo yake mazito. Ina maana mambo yako mepesi, ndio maana hulii. Sasa Mtume akasema sala salama, akhraja nafsa sahibikum. Hii sura habari za peponi imekuwa ni sababu za peponi, neema za peponi zimetoa roho ya mwenzenu. Kwa nini? Ashauqu ila aljanna, anatamani aingie peponi sasa hivi.